Jumatano tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa pili 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inasema chongeni tena. Ni baada ya Simba Sports Club kushinda magoli 3-0. Sasa nasema chongeni tena. Habari nyingine katika gazeti nasema Twiga Stars kukwea pipa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Sherehe miaka 85 ya Yanga yawekwa kiporo. Tanasha atabiriwa makubwa 2020. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yarejesha matumaini. 45 idadi ya mabao iliyofunga timu ya Simba katika msimu huu wa ligi kuu bara. Mesut Ozil njia panda. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Makocha Kinondoni kunolewa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Obrey Chirwa apewa kazi maalum. Kazi gani hiyo? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Yanga apunguza pressure. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yalipa kisasi kwa Mtibwa Sugar. Azam waipigisha kwata Polisi Tanzania, wakati Dar es Salaam Young Africans wenyewe wakishikwa mashati kwa kutoka sare na Mbeya City. Chen ahidi donge nono atakayegundua kinga ya corona. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wataka kutikisa Afrika, huku ikikamatwa na Mbeya City katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa sare ya goli 1-1. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba inajua bwana, ni baada ya kuonyesha soka safi kabisa katika uwanja wa Jamhuri. Yanga sasa yataka umoja. Na habari nyingine katika gazeti nasema FIFA kuichunguza CAF. Dogo Janja amvisha pete Lina. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club chupu chupu taifa kwa Mbeya City. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam raha tu, wakati Yanga ikishikwa shati. Beki Yanga Milambo kizimbani kwa mauaji. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Stamina azidi kuanika ndoa yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kwa upande wa burudani tunayo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ukweli hamo kumtema Sara. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na wa 9 ndani ya gazeti hili la Risasi. Madogo hawa wanatikisa Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mobeto mniache sina mwanaume mimi. Ni Mobeto huyo. Habari nyingine nasema Davina asema Shilole ni mwanamke na nusu. Ukurasa wa 2 gazeti unasema miaka miwili baada ya kuachana, Zari aanza vita mpya na Mondi. Raisi ajitoa ufahamu ughaibuni. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla ya kuondoka, tuweze kutazama zile katuni katika magazeti haya ya michezo na burudani. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa amekutana na jamaa yake. Huyu jamaa yake anamwambiaje? Nasikia siku hizi umekuwa mtu wa kula bata tu. Basi Mzee Baba anamwambia sana. Jamaa anaendelea kusema, na sio siku mmoja unakula bata la milioni 2 aisee. Mzee Baba anamwambia swadakta. Jamaa anaendelea anasema, mbona kwetu Mbezi nyama ya bata ni bei poa tu, yaani haifiki hata laki. Mzee Baba akabakia na mshangao, azungumzia bata namna gani tena huyu? Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bana ipo na mwanamke hapo, mwanamke anamwambia I'm ready to die for you. Wakudata anamwambia kuna mtu anakusumbua kukulipa? Mwanamke anamuuliza kwa nini? Si umesema tudai au? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.